E bana, mambo vipi? Leo nimekuletea hapa kwenye Harmonize News story ambayo inamhusu Diamond Platnumz, Harmonize, Mwijaku pamoja na Chino Kidd. E bana, Mwijaku katika ukurasa wake wa Instagram ameandika nyo, ndio maana Mwambino anahaha kwa sasa na mara aende Basata, mara aandike mipasho Insta story. Kumbe ameona hii show ya Makonde huko ughaibuni na anashangaa spidi ya Makonde. Hehe, mdogo wangu Mwambino, fanya mziki, ila kaa ukijua kuna mtu anaitwa Chino, labda ndio ushindane naye, sio Makonde. Hapa Mwijaku anamaanisha Mwambino ni Diamond Platnumz, na amecheka kwamba Mwambino ambaye ni Diamond Platnumz kwa sasa hawezi kuandika mziki, bali anahaha tu kwa kwenda huko Basata kushtaki vitu vidogo vidogo pamoja na kuandika mipasho katika nyimbo zake ili kumsema mwanamuziki Harmonize ambaye kwa sasa anatikisa na show zake huko ugaibuni, na maanisha Marekani pamoja na Australia. Lakini vipi kuhusiana na Chino Kidd? Chino Kidd kwa sasa ni msanii ambaye ni chipukizi na anafanya vizuri sana kunako industry ya mziki. Hivyo Mwijaku amemtumia Chino Kidd kama mfano wa kumwambia Diamond aweze kushindana na Chino Kidd na sio Harmonize ambaye ndiye Makonde mwenyewe anazungumziwa. Kiukweli tuseme uhalisia kwamba Diamond kwa sasa kimziki ameshuka, labda pengine ana biashara nyingine anazifanya, lakini kwenye mziki mashabiki wake wanahaha kweli kweli, baada ya Harmonize kuwa anaangusha mawe mengi sana na kufanya vitu vikubwa kunako industry. Na huyu Chino Kidd pengine tunaweza kumtabiria makubwa, kwa sababu ni msanii ambaye anakuja kasi sana ukimlinganisha pamoja na Marioo na wasanii wengine. Basi hiyo ni story ambayo Mwijaku ameamua kutusanua kupitia Insta story yake, na mengine mengi yatakayojiri hapa ni Harmonize News. Kwa sasa hakuna la ziada. Bye bye for now.